Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darasa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Al-Ghayatu wat-Taqrib ndani ya kitabu Nikah. Baada ya kuzungumza katika milango ya nyuma masala yanayofungamana na al-mahar ambao kwamba ni as-sadaq, leo mwenye kitabu anasema faslun al-walima walwalimatu ala al-ursi mustahabbatun walijabatu ilaiha wajibatun illa min udhrin. Leo anazungumza kuhusu masala ya walima. Anasema walwalimatu ala al-ursi mustahabbatun, na walima katika harusi ni jambo ambalo kwamba linapendekeza, yani ni sunna. Walijabatu ilaiha, na ukialikwa walima kujibu mwito wa walima, wajibatun, ni lazima, ni wajib na ni fardhi. Illa min udhrin, isipokuwa kama una udhuru. Walima ni kitu ambacho kwamba chafanyika katika pirika pirika za harusi. Hatuwezi kusema katika sherehe, kwa sababu walima si sherehe, pamoja na kwamba hutiwa pia katika sherehe, lakini maana ya walima, anasema alwalimatu lughatan mushtaqatun min alwalmi wa huwa alijtima. Maana ya walima katika taarifu ya lugha ya Kiarabu ni neno ambalo kwamba limetolewa kutokamana na neno la alwalmu, na alwalmu nayo maana yake katika lugha ya Kiarabu ni alijtima. Kwa hiyo alwalimatu lughatan alijtima, walima katika lugha ya Kiarabu ni ule mkusanyiko. Na kama tunavyoeleza kwamba maana ya kilugha ni kubwa kuliko maana ya kisheria, kwa hiyo mkusanyiko wowote unaitwa kwamba ni walima katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu inachukua maana nyingi kuliko kuhusisha taarifu kwa upande mwingine, ima wa kiistilahi, ima wa kisheria, ima wa kiurfi. Kwa hiyo hapa anasema alwalimatu lughatan alijtimaa, walima kilugha ya Kiarabu ni ule mkusanyiko wenyewe tayari waitwa ijtimaa. Kwa hiyo mkusanyiko wowote, kama ni msikitini kuswali pamoja, kama ni maulidini kuwa pamoja, kama ni katika sherehe za jambo lolote, maadamu kuna mkusanyiko, basi ule mkusanyiko katika lugha ya Kiarabu unaitwa alwalima, kwa sababu maana ya walima miongoni mwa maana zake zingine ni alijtimaa, kukusanyika. Wa amma shar'an ismun likulli da'watin au ta'amin yutakhadhu lihadithi sururin au ghairihi. Anasema lakini walima katika sheria ya Kiislamu ismun likulli da'watin au ta'am, anasema ni jina la kila mwito au la kila chakula ambacho kwamba yutakhadhu lihadithi sururin au ghairihi, ambacho hufanywa kwa kupatikaniwa furaha au kwa jambo linginelo lolote. Kwa hiyo maana ya walima katika sheria ya Kiislamu ni ule mkusanyiko ambao kwamba watu wanaitana na kile kile chakula ambacho kwamba watu wanaitiwa kwa ajili ya furaha yoyote ambayo kwamba imezuka au kwa jambo lingine lolote. Kwa hiyo tukifungamanisha walima na jambo la nikah ni kwamba ile walima ni furaha ya mume anapokuwa ile furaha yake ishakamilika, aite watu, atoe japo sadaka kidogo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia sahaba kwamba aulim walau bisha, toa walima au fanya walima hata kama ni kwa mbuzi mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya walima katika sheria ya Kiislamu. Hukmuha, hukmu ya walima, anasema mustahabbatun, ni sunna. Dalili yake ni hadithi iliyopokelewa na Saidina Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, asema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam raa ala Abdurrahman ibn Auf athara sufratin faqala ma hadha Qala tazawwajtu imra'atan ala wazni nuwatin min dhahab qala barakallahu laka awlim walau bishah. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara moja alimuona Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, alimuona na athari ya umanjano. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Abdurrahman, ma hadha, ni nini hii rangi na hii alama ambayo kwamba nakuona nayo? Qala Sayyidina Abdurrahman akasema, tazawwajtu imra'atan ala wazni nuwatin min dhahab, nimemuoa mwanamke kwa wizani ya koko fulani za tende kwa dhahabu. Yani amepima dhahabu kwa wizani ya tembe fulani za tende, yani amempa dhahabu kiasi fulani. Qala, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, barakallahu lak, Mwenyezi Mungu akubarikie, au lim walau bishah, fanya walima hata kama ni kwa mbuzi mmoja. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari. Shahid hapa twapata kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliamrisha kumwamrisha Saidina Abdurrahman ibn Auf afanye jambo la walima baada ya kumuona kwamba ana athari ya rangi kama ni hinna au ni kitu kingine. Alipomuuliza yule bwana akamwambia nimeoa. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akambarikia kwa ndoa yake, ambapo vile vile hapa kuna sunna ya kubarikiana wakati mtu anapofanya ndoa au anapofanya harusi, mwambie barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair, au barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba walima ni sunna kufanya. Alwalimatu tutlaqu ala at-ta'ami wash-sharabi aidan, anasema walima vile vile huitwa chakula na vile vile kinywaji pia unaweza kukiita walima, maadamu ni kitu ambacho kwamba watu wamekikusanyikia. Hukmu ijabati da'wati alwalimati wajibatun bishurut. Sasa hukmu ya kuitikia mwito wa walima ni wajib, lakini haiwi kwamba ni wajib mutlaqan, labda tutaje shuruti zake, yani lazima zipatikaniwe shuruti ambazo kwamba zikikamilika ndiyo iwe kwako ni wajib kuitikia au kujibu mwito wa walima. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha. Na kwa riwaya nyingine, man du'iya ila ursin au nahwihi falyujib. Hadithi nasema kwamba idha du'iya ahadukum, anapoitwa mmoja wenu, ila alwalimati, akiitwa katika walima, falyatiha, naje katika walima. Au man du'iya ila ursin, mwenye kuitwa katika harusi, au nahwihi, au katika jambo linginelo, falyujib, na ajibu mwito. Hii ni dalili ya kwamba kuitikia mwito wa harusi na kuitikia mwito wa walima ni wajibu. Al-afdalu fi alwalimati an takuna ba'da ad-dukhuli li'annahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama lam yulim ala nisaihi illa ba'da ad-dukhul. Anasema afadhali katika walima ni ifanyike baada ya kupatikaniwa jambo la ad-dukhul, yani baada ya mwanamume kumwingilia yule biharusi wake, ndiyo hapo inapokuwa ni afadhali. Lakini siku hizi utakuta mara nyingi walima zinafanywa pale pale katika nikaha, na hasa nikaha ukiambiwa ni mchana, pale pale qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahr al madhkur, yalla khariji nas, watu hupewa chakula wakala. Ni sawa, inakaa pahali pa walima, lakini sunna ya walima afadhali ni iwe baada ya dukhul, baada ya kuingiliwa mwanamke. Naam, li'annahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama lam yulim ala nisaihi illa ba'da ad-dukhul, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakufanya walima ya wake zake isipokuwa baada ya kufanya jambo la dukhul. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari. Faida: walwalimatu la tafutu bitalaqin au mautin au tuli al-muddati ba'da ad-dukhul. Anasema walima haianguki wala haipotei wala haipiti wakati wake kwa talaq. Mfano, umemuoa mwanamke kabla hujafanya walima ukamwacha, au kabla hujafanya walima akafa mmoja kati ya wanandoa wawili, au tuli almuddati, ama muda ukawa mrefu.
Lakini ikawa ni baada ya dukhul. Anasema walima haianguki maadamu ushamwingilia yule mwanamke kwa sampuli yoyote, walima haianguki. Ima ni kwa talaka, bado ni sunna kufanya walima, au mmoja amekufa, mke au mwanamume amekufa, ni sunna bado kufanya walima. Au pia muda umerefuka, na hapa katika kufa itakuwa kwa sampuli yoyote, manake walima ni kwa mwanamume, ima mke wake amekufa, yeye bado afanye, ama yeye amekufa vile vile watu wake wamfanyie, kwa sababu haianguki kwa sampuli yoyote maadamu alimwingilia yule mwanamke. Lakini mambo haya yakipatikaniwa kabla ya kumwingilia, basi huwa imekwisha. Mas'alatun alwalimatu allati tuf'alu qabla al'aqdi au walimatu ghairi zawaji falijabatu ilaiha sunna. Anasema ile walima ambayo kwamba hufanywa kabla ya aqdi, ama walima ambayo kwamba inaitishwa watu si kwa ajili ya nikah, ni kwa ajili ya mambo mengine, hii anasema kuitikia ni sunna. Kwa mfano, umepanga kuoa na harusi yenyewe ni kesho ama ni wiki ijayo, lakini ukasema wacha nimalizane na baadhi ya mambo ili nikiingia katika harusi niwe nishamaliza shughuli kadhaa. Ukasema jambo la kwanza ambalo kwamba nataka kumalizana nalo ni walima. Basi ukaitisha watu na walika walima yangu ambao kwamba nitafunga akdi yake inshallah wiki ijayo. Sawa, itafanyika walima, lakini kuitikia si lazima kama ile walima ambao kwamba inakuwa baada ya nikah. Tumesema kwamba walima yenyewe ni chakula cha furaha ya harusi, lakini sunna ni kifanyike baada ya dukhul. Sasa wewe hata akdi yenyewe hujafunga, wajuaje leo ufanye walima, kesho uambiwe bwana ule msichana mwenyewe amesema hakutaki tena, utafanyaje? Sitakuwa ushatia gharama za bure. Kwa hiyo walima ambao kwamba ni wajibu kuitikia ni ile ambao kwamba yafanyika baada ya nikah au baada ya dukhul, lakini ile kabla ya nikah si lazima, bali ni sunna. Naam. Tumesema kwamba walima yenyewe kuitikia ni mpaka yapatikaniwe masharti. Sharti ya kwanza, alla takuna da'watu mukhtassatan bil aghniyai faqat. Kuna baadhi ya watu wakifanya walima huhususisha mwito kwa matajiri, yani nabagua naita tajiri huyu na tajiri huyu na tajiri huyu. Walima kama hiyo si wajibu kuitikia. Utasema sasa si wajibu kuitikia na imehusishwa matajiri, mimi hata sikuitwa, itakuwaje kwangu si wajibu kuitikia? Yani wale matajiri wenyewe wanaoitwa hukumu za waendea vile vile. Kwa hiyo ikiwa wewe ni tajiri na walima wenyewe imehusishwa kuitwa matajiri peke yao, wewe kwako si faradhi wala si wajibu kuitikia, maadamu mwenye kuita ameita matajiri peke yao, amewahusisha. Naam, ile ambayo kwamba utaitwa matajiri wala mafakiri hawamu, wamesutwa. Sharti ya pili, an yud'a ilaiha almad'u bi'ainihi, fa idha kanat ad-da'watu 'amma fala tajib. An yud'a ilaiha almad'u bi'ainihi. Sharti ya kwamba ni lazima uitikie ni kwamba wewe uitwe wewe, pana na kualika wewe walima. Sasa wewe maadamu umehusishwa, umetajwa haswa bwana fulani bin fulani na kualika walima ya harusi yangu, sasa wewe kama wewe haswa wewe ni wajibu kuitikia na kujibu mwito kama ule. Lakini ikiwa haya tumetangaza msikitini, inshallah kesho kuna harusi na mwenye harusi anawaalika nyote katika walima yake, semeni marhaba. Ukiweza kwenda ni sawa, lakini hukuweza kwenda hakuna lazima, maadamu hukuhusishwa wewe wala hukutajwa wewe, umeambiwa tuwaalika mulioko msikitini nyote twawaalika, hakuna faradhi wala hakuna lazima ya kujibu. Sharti ya tatu, an yud'a ilaiha fi al-yawm al-awwali amma fi al-yawm ath-thani au ath-thalithi fa sunnatun. Anasema walima yenyewe pia wajib ni iwe walima ya siku ya kwanza, ile walima ya siku ya pili, walima ya siku ya tatu, walima ya siku ya saba, zile si faradhi, kwa sababu baadhi ya watu wana nafasi zao na wana uwezo na wana pesa nyingi, wakipata sababu za kufanya basi huzimwaga. Sasa yeye ameoa ama ameozesha mtoto wake, basi amesema nitafanya walima siku saba. Ile walima ya siku ya kwanza peke yake ndio zikipatikaniwa sharti, na sharti moja katika hizo ni iwe ni walima ya siku ya kwanza peke yake ndio wajibu kuijibu, lakini siku ya pili ni wewe mwenyewe tu. Kama utajifanya kosa uchekwe, utakwenda, na kama nao utaona una shughuli zako, si lazima. Maana kuna wengine husubiri sababu tu, mbona hii siku ya pili hukuniita, uniita siku moja tu, yani huwezi kupisha. Naam.
Sharti ya nne, alla yud'a ash-shakhsu li khawfin minhu au tama'in fi jahihi. Anasema sharti nyingine ni kwamba wewe uliyeitwa isijekuwa yule aliyokuita amekuita kwamba yuakuogopa, pengine asipokuita utamwambia ya wailak, wewe waalika watu walima, mimi hunialiki, tutapambana, ngoja. Ima iwe ni hivyo, au iwe ni kwamba namwalika mtu lakini natarajia manake kile cheo chake alichonacho nifaidike nacho, yani nataka ile level yake na nataka kile cheo chake, ama nataka ile power yake alionayo. Yani nimekualika si kwamba eti nimekualika kwamba nina haja sana na kwamba manake nakualika kama ninavyoalika Waislamu, isipokuwa nakualika ima nakuogopa nisipokualika kuna madhara nitayapata, ama nakualika kwa sababu nina tamaa ya cheo chako, ima mali, ima sifa yoyote ambayo kwamba nitaipata kwako, ndio maana nikakualika. Ikiwa sababu ni hiyo, si faradhi kujibu, bali ni sunna. An yakuna kullu min ad-da'i wal mad'u muslimin. Jambo lingine ni wawe wote wawili, anaita na anaitwa, wote wawe ni Waislamu. Vile vile alla yakuna fi mali ad-da'i shubhatun qawiyya, katika masharti ambayo kwamba yanamfanya mwenye kuitwa katika walima awe ni lazima kujibu, ni asiwe yule ambaye kwamba anakuita mwenye harusi mali yake yana shubha, yani unashakashaka kwamba mali yake si mali ya halali. Yani wamjua mtu huyu ni mfanyabiashara, lakini biashara yake huyu ni ya ulanguzi, au biashara yake ni ya uporaji, ama biashara yake ni ya jambo lolote ambalo kwamba si la halali. Huyu akikuita kwa sampuli zozote si faradhi kufanya nini? Kuitikia mwito wake. Naam, an yakuna dai mutlaq at-tasarrufi. Vile vile katika sharti nyingine ni kwamba mwenye kukuita awe ni mtu ambaye kwamba yeye anaweza na anafaa na ana ruhusa katika sheria kutasarraf katika mali yake. Tumetaja mara nyingi kuna watu ambao kwamba ni ghair ahliyat at-tasarruf, hawana ahliya katika kutasarraf katika mali yao, wamepigiwa hijr, yani wameziwiliwa, wamepigiwa almanu fi shar'i katika kutasarraf katika mali yao. Kuna watu fulani ambao kwamba wakifanya mambo fulani katika mali yao, sheria inawapigia muhuri wa kuwaziwilia kutumia mali yao. Miongoni mwa hao ni wale ambao kwamba manake pengine wao mali yao hufanya israf, akionekaniwa amefanya israf, huyu sheria inafaa kumzuilia kutumia mali yake, wanamtumilia wale ambao kwamba ni maakila ama waratha wake ndio wanamtumilia mali yake bil ma'ruf. Ama mtu ambaye kwamba ni majnun, mwendawazimu vile vile kama tajiri akishikwa na wazimu tu pap, mali yake hupigiwa hajri ili asiweze kuyaharibu. Au mtu ambaye kwamba ni tajiri lakini amekopa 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 mpaka deni zake zimekuwa ni nyingi kuliko mali yake, huyu anaitwa almuflis. Vile vile huyu hupigiwa hijri na sheria ili aweze kufanya nini? Kukava at least zile kidogo ambazo kwamba ataweza kukava. Sasa huyu mmoja katika hawa ambaye kwamba amepigiwa kizuizi, ameblokiwa kutumia mali yake, ikiwa yeye ndiye mwenye harusi akikualika, huna wajibu, si faradhi kufanya nini? Kuitikia. Ni sunna, unafaa kwenda, na haswa ikiwa wewe huwezi kupisha unachoalikwa, hata kabla hujaalikwa wakimbilia, wewe nenda, lakini faradhi kama faradhi si lazima. Naam, alla yakuna da'i fasiqan au dhaliman. Vile vile mwenye kuita asiwe ni mtu fasiq ama asiwe ni mtu ambaye kwamba ni dhalim. Fasiq tumemtaja mara nyingi, ni mtu ambaye kwamba manake yeye hana dhambi dogo wala hana dhambi kubwa, yeye twende mbele yote yuwafanya kila kitu. Naam, alla yu'dhara almad'u bimurakhisin fi tarki aljamaa. Jambo lingine ni kwamba huyu mwenye kuitwa asiwe ana udhuru miongoni mwa udhuru za kumfanya yeye aache salatul jamaa. Tukisoma na tumesoma nyuma mlango wa salatul jamaa, na inshallah siku zingine utafika tena. Salatul jamaa ni fardhi kifaya kwa kila Muislamu, bali katika baadhi ya madhahib na kwa baadhi ya aqwali za wanazuoni ni fardhi ain kwa kila mtu, lazima uswali swala ya jamaa. Lakini kuna mambo fulani ambayo kwamba hukuzuiliwa wewe ikawa ule faradhi wafanya nini, umeondoka. Kwa mfano kuna mvua, sasa huwezi kutoka wewe, ambapo mvua ni miongoni mwa adhar za kuacha jumaa na jamaa vile vile.
Sasa umealikwa walima na shuruti zote zimekamilika, lakini kuna mvua ambayo kwamba mvua yenyewe ni katika sababu za kufanya wewe uache swala ya Jumaa na swala ya jamaa. Kwa hiyo maadamu kuna udhuru huu ambao kwamba wakupa wewe ruhusa uache salatul jumaa na salatul jamaa, vile vile utakupa ruhusa isiwe kwako kwamba ni wajib kujibu mwito wa walima. Naam. Au ya'tadhira almad'u ila ad-da'i wa yurdi bitakhallufihi. Ama vile vile mtu amekualika lakini waona make mimi nitakaa zangu nyumbani nina shughuli zangu, umemwomba ruhusa, bana, shukran sana, nimekubali mwito wako, lakini naomba manake unipe udhuru, mimi sitoweza kuhudhuria. Akwambia sawa, nishakubali udhuru wako. Vile vile wajib wa kujibu mwito utaondoka. Alla yakuna fiha munkar. Vile vile katika masharti ni kwamba kule unapokwenda kujibu mwito wa walima usiwe kule kuna munkar ambao kwamba na wewe utakwenda kuhudhuria. Ikiwa kuna munkar wowote ambao kwamba utafanyika, basi si lazima wala si wajibu kuhudhuria. Kwa mfano, wajua kule watu watagawanyiwa soda, watagawanyiwa juice, miongoni mwa juice na soda watu watagawanyiwa pombe pia. Na huyo bwana hajali, hata akiambiwa kitu yeye ajua lile analofanya mwenyewe ndio la usawa, hakubali maneno ya mtu, hata kama ajua ni makosa, lakini ajua katika maharusi yake yeye wagawanya pombe pia, si lazima kwenda. Ama kwa mfano, mmealikwa harusi, mmealikwa walima, lakini wajua kule katika holi ninapokwenda kuna mtangamano na ikhtilat ya wanawake na wanaume, na mwenyewe anavyoambiwa hasikii, na hilo litapatikaniwa pia, si lazima kwenda, wahakadha. Kwa hiyo kama kuna munkari wowote ambao kwamba utafanyika kule, kwako wewe si lazima kuhudhuria. Alla yakuna hunaka man yataadha bihi almad'u au la taliqu bihi mujalasatuhu. Vile vile ikiwa umeitwa mahali, wajib utaondoka ikiwa ulipoitwa kuna mtu ambaye kwamba wewe ukienda utaudhi mtu. Kuna mtu ambaye kwamba wewe ukifika tu yeye atatoka raha yake, ataudhika. Hiyo ni moja. Ama vile vile uwe ukienda wewe, kuna mtu ambaye kwamba kuna watu pale ambapo kwamba wewe ukienda utakaa na wao, ambapo kwamba wewe hufai kukaa na watu kama hao. Na tumesema sheria inachunga murua. Murua ni atakhalluqu bi akhlaq almithl, ni mtu kujipamba na sifa au na tabia za watu sampuli yake. Sasa kwa mfano, wewe ni raisi, wewe ni hakim, wewe ni kadhi, wewe mwanachuoni, umeitwa, lakini wajua wazi mimi kule nitakapokwenda huyu bwana katika ada zake haweki mahali za watu tofauti tofauti, hatumii hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anzilu nasa manazilahum, wapeni watu kila mmoja mpe daraja yake. Hawa hawatumii hadithi hii. Takwenda rais atawekwa sawasawa na mahali pa chokora, huyu atawekwa sawasawa na mtu wa yule, manake watu watawekwa kila mmoja mume nguvuzi atakapopata mtu atakaa, yani hakuna ile kuchungwa heshima na kuwekwa kila mmoja katika mahali yake. Sasa ikiwa wajua nilipoitwa hali ni hiyo, ule ufaradhi na uwajibu wa kuitikia waondoka vile vile. Naam. Ya mwisho, alla yakuna dai wal mad'u mra'atan, asiwe aliyeita wala aliyeitwa asiwe kwamba ni mwanamke. Aliyeita wala aliyeitwa asiwe kwamba ni mwanamke. Maana yake ni kwamba mwanamke hana faradhi ya kujibu nini? Ya kujibu walima. Na vile vile upande wa pili, mwanamke hana faradhi ya kumuita mtu walima, sababu walima ni ya nani? Ni ya mwanamume. Walima ni ya mwanamume. Kwa hiyo mwenye kukuita awe ni mwanamume, na wewe utakaitwa vile vile uwe ni mwanamume. Lau utaitwa wewe lakini alokuita ni mwanamke, kwa sababu wajib ni kujibu walima. Sasa niliyeitwa mimi nimeitwa na mwanamke, mwanamke ametoa wapi walima? Kwa hiyo hakuna walima, ina maana ufaradhi wa kujibu hakuna, umeondoka. Na vile vile ikiwa mwenye walima ambaye ni mwanamume aende amwite mwanamke, pia vile vile huwa wajib umeondoka, kwa sababu mwanamke hana ulazima wa kujibu walima. Mwanamke makazi yake ni wapi? Nyumbani kwake. Naam, siku hizi mambo vile yanavyokwenda ni utakuta walima yenyewe yasherehekewa na wanawake zaidi kuliko hata wanaume. Wakaipamba hivi, wakajipamba na yale, wakapika majakula ambao kwamba hata wanaume wenyewe hawapati. Ukienda katika maharusi hata hasa Uswahilini kule kwetu, utakuta yeye sasa leo nikaha na walima, Nyinyi mkishasema kabiltu tu, mwawekewa masahani yenu ya wali mule, muondoke mwende zenu. Wanawake washakula, bado wanawake hajakula. Kumbe yale yanayofanywa kule ndani, ile biriani itakavyopikwa sampuli yake ni tofauti, yale yatakayowekwa juu ya sahani ya kile chakula ni tofauti. Hiyo kwanza ni ile sahani ya biriani. Kisha kuna mambo mengine tofauti tofauti ambayo kwamba yamefanywa kule ndani, ambayo kwamba we hata ukienda nyumbani ukiyaona wasema alhamdulillah ala kulli hali. Sisi manake ni watu wa kupitisha tu mambo, lakini ile hanasa na manufaa ya kila jambo katika harusi zinawaendea wanawake. Makontena ndani kuku, ndani labania, ndani halua, ndani crepes hizo, ndani ndizi, ndani maapple. Wewe umewekewa sahani ya biriani pale, wali uko pale, pengine hata rojo lenyewe halikuingia vizuri, na umekula umeenda zako, alhamdulillah kwa hali zozote. Lakini wao sahani zao paka zitiwe special, ile rojo lenyewe paka angalie, hapa angalia bwana, sijokuwa hujatia vizuri. Na ni haki yao wafanywe hivyo, kwa sababu ni watu wa idara. Utafanya harusi wewe mwanzo mpaka mwisho, harusi ya fakhri, harusi ya mamilioni, lakini ukitoka hapo utakaposikia zile sifa zinazotolewa majumbani, bwana kama hawawezi lazima basi ehe nini. Kumbe bahati mbaya sahani yake haikuingia rojo vizuri, harusi yote iliharibika, ilikuwa harusi si mzuri, kwa sababu sahani yake haikupata nini? Haikupata rojo. Hizi ndio tabia za wanawake, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba. Kwa hiyo nataka wafahamu kwamba yote yale ambayo kwamba wanasherehekea, majakula, anasa, mambo ya ziada, wao si yao ile walima. Walima ni ya nani? Ni ya wanaume. Walima ni ya mwanamume na kumwalika mwanamume. Mwanamke hana walima ya kumwalika mtu, wala mwanamke hana walima ya kualikwa. Hivi ndivyo sheria ilivyo. Lakini zamanun ukisat ahwaluha, tuko katika zama ambao kwamba kichwa ndicho kinachotembea, miguu ndio inaokuwa juu, kichwa chini, miguu juu. Ala ayati hali, haya tuliozungumzia yalikuwa ni masala yanayofungamana na darasa ya walima. Tumetaja kwamba walima maana yake ni chakula ambacho kwamba huitwa watu kwa ajili ya furaha yote ambayo kwamba imezuka, ima ya harusi au kwa jambo lingine. Kisha hukumu ya walima yenyewe mtu kufanya ni sunna, na mwenye kuitwa katika walima hukumu yake kujibu ni wajib, isipokuwa kwa haya masharti ambayo kwamba yako lazima yapatikaniwe, yasipopatikaniwa wajibu huwa umeondoka. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kila la kheri, atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba tuweza kusikiliza mazuri na kuyafuata na kuyaona mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.